Sema hayo huko Kinduni wakati akizungumza na watendaji wa halmashauri hiyo, chama na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kaskazini B. Amesema serikali inawajali watendaji wake, lakini haitasita kuwachukulia hatua endapo watakwenda kinyume na sheria za utumishi na kutotimiza wajibu wao.
Kwa hiyo la msingi kabisa ninachowaomba wenzangu, ndugu zangu na wakubwa zangu waliopo, hakikisha uwe umetenda haki, kwamba umekuja halmashauri mpaka umefika saa ya kuondoka kwenda nyumbani, hukupata muda wa kukaa kitako kutwa nzima. Ukiona umepata muda wa kukaa kitako kutwa nzima, jua riziki ya siku ile unayoondoka nayo si halali yako. Hakikisha wewe mwenyewe, usitake mkurugenzi, usitake mwanasheria akushurutishe, wala usitake afisa utumishi akushurutishe. Hakikisha wewe mwenyewe umetimiza wajibu wako.
Mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Bwana Isa Juma Ali amewaomba viongozi wapya walioteuliwa hivi karibuni kufanya kazi kwa ushirikiana na kuiletea maendeleo wilaya hiyo.
Lakini ya yetu hasa nyingine kubwa zaidi ni kubuni miradi mbalimbali. Mheshimiwa diwani hawa mashahidi, kila saa nikikutana nao, tusiridhike na mchanga. Fursa hii ya fedha ya mchanga tulionao tuitumie kubuni miradi mbadala, ili mchanga ukiondoka tuonekane kama vile hatujapoteza. Tuna vitu mbalimbali ambavyo vitatuingizia mapato. Nimeyasema si mara moja, si mara mbili. Naishukuru sana halmashauri.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Kaskazini B Bwana Makame Machano Haji amewaomba viongozi wa chama na serikali na kamati ya ulinzi na usalama kumpa mashirikiano na kuahidi kuyaendeleza yaliyowachwa na viongozi waliopita.
Sasa ameniombea mashirikiano, mimi siliwezi hili jukumu kama nyinyi hamtokuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo yeye nimewahi kumsikia akisema kwamba mafanikio yake yalitokana na mashirikiano.
Nikiripoti Hamis Faki, ZBC.